Mimi na Dani tumepanga kwamba tukishafunga ndoa inabidi aje aishi hapa kwangu. Haya, na wewe unakuja inakuwaje sasa?
Mimi nadhani cha kwanza ni kumng'oa kwenye wenyekiti Bwana Kambona.
Kabisa.
Yaani mgonjwa wangu mimi aondoke bila mimi mwenyewe kujua maana nimleta.
Hapo hapo ulipo. Mikono juu. Mikono juu. Piga magoti, piga magoti. Piga magoti.
Wewe unajua kabisa kuwa ni rafiki yake baba. Baba mwenyewe kaenda akakukabidhisha kwake kwa ajili ya masomo tu kama babako mlezi. Wewe mwenzangu na mimi umetoka hapo umeenda kulala naye na mimba juu.
Mtoto ni wa Deo. Kiukweli mtoto ni wa Deo. Lakini Mr. K anaamini kama ni wake. Okay.
Sasa kama mtoto ni wa Deo, wewe kwa nini umwambie Deo? Si umwambie mwenyewe naye, kwa nini umwambie? Au ndo unamsubiria huyo mzee aanze kumng'ang'ania huyu mtoto na hey, sijui, yani sijui ni unatengeneza kitu gani. Sijui. Kwa sababu bomu lake likija kulipuka humu ndani, haisemi sitokuwepo. Sitokuwepo. Unachosubiria kumleta Deo kumtambulisha ni kitu gani? I'm asking. Au unataka utuletee huyo Mr. K?
No.
Ila
Janet. Unajua kama Deo anajua mimi na mahusiano na Mr. K. Alisoma message zote kwenye simu yangu. Alikasirika sana Janet, sana. Yaani mimi nauma uchungu, Deo anaondoka ananiacha bila msaada. Sio kupiga simu usafiri, sio chochote. Kaniacha pale chini kabisa. Naumia.
na for that reason unataka utuletee Mr. K kumtambulisha.
Only Mr. K ndo alikuwa. Yeye bila Mr. K mimi yeye ndo kanipeleka hospitali kanifanyia kila kitu. Isingekuwa mimi ningekuwa wapi leo?
It doesn't matter. Na wewe unategemea, yani for instance uko kwenye nafasi ya Deo, umekutana na message kama hizo zinajieleza kwamba mtoto sio wa kwake. Wewe ungefanyaje?
Janet, mtu unayempenda unaweza ukamwacha afe? Cause Deo aliniambia kufa. Just hasira za dakika mbili.
Na nipo huku bro.
Najua uko huko.
Ah. Nipo hapa baba.
Leo bwana unapenda sana masuala ya kukaa upeke upeke yako. Kwa nini? Leo.
Naam.
Ni shida mdogo wangu. Leo nilisha kukwambia masuala ya mapenzi achana nayo. Yaani achana, nilisha kuonya hivi vitu muda tu, achana navyo. Yaani kikubwa saa hizi fight upate hela, wanawake wapo tu. Na cha kufanya, fanya mpango, nenda mjini.
Bro, Ben unachukulia mambo kirahisi sana. Yaani haya mambo unayachukulia kama ni mtoto kaangusha kikombe, kavunja, basi kasamehewa. Haya mambo yanaumiza bro, yanaumiza sana. Hujui ninayopitia. Unachukulia mambo simple sana.
Situation unayopitia Deo, mimi najua. Lakini cha kujiuliza tu, yule mwanamke ulikuwa unamhudumia? Eh? Na mbaya sana ile mimba sio yako pia. Wewe unaumia kwenye nini hapo? Unaumia kwenye nini? Cha kufanya Deo, fight urudi mjini. Kwa uko tayari kupoteza kazi?
Ah. Hiyo bro, si nikwambiaje, mjini siwezi nikarudi na siwezi nikatafuta kazi yoyote kwa sasa hivi. Mimi nimeshangatwa na nyoka sasa hivi bro. Mimi hata jana likinigusa nashtuka. Mimi nirudi sasa hivi kazini, bosi aanze kunipa kazi. Unafikiri nitajichukuliaje? Yaani mimi kwenye akili yangu nawekaje picha? Sinaweka kwamba anataka kunipa kazi ili ajivinjari na mke wangu. Kuna haja gani mimi ya kurudi kwenye kazi tena?
Hapana bro.
Ah.
Kwa hiyo unataka kuniambia uko tayari kupoteza maisha, umepoteza mapenzi na unataka kupoteza maisha, si ndio?
Kivipi napoteza maisha sasa?
Hivi wewe unahisi swala la kutoka mjini kuja kijijini na kuanza maisha kirahisi, unafikiri inawezekana huko? Sisi ndo tunaishi huku tunajua.
Yaani bro Ben, wewe uelewa ya mambo yanavyokwenda. Mimi nitafanya maisha hapa na maisha yangu yatakwenda tu. Mbona watu wengi wanatoboa hapa kijijini? Bro, hujui vile uchungu na Okay, sawa. Mimi nahisi wewe unitaki nikae hapa kwako. Kama hutaki nikae hapa kwako bro Ben, niambie fresh. Mimi na washikaji kibao nakaa nao tu na wanatanielewa kuliko wewe ndugu yangu unaanza kunitenga mapema. Uwezo ukaniambia nirudi sehemu ambayo mimi imeshaniunguza.
Hivi kuna eneo kabisa mimi nimesema mimi sikutaki hapa kijijini.
Hizo dalili zako kila nikikaa unaniambia kurudi mjini. Kila nikikaa unaniambia swala la kurudi mjini. Kama umenichoka niambie, kuna mbona watu kibao mtaani nimesoma nao hapo mimi nitakaa fresh. Wewe unajua mambo yanavyochoma.
Sawa bwana.
Wewe chukulia, yani wewe piga picha. Ah, yani niliambiwa lakini ndugu anaweza kukutenga kuliko hata mtu baki. Ni kweli nimeamini. Nakwambia kweli. Unaona kama nimechanganyikiwa bwana. Ah. Nimekuwa unaniambia kama mtoto mdogo bwana. Nishakuwa bwana.
My dear, sijui kingine cha kuongea, yani sijui. Ila tu ninachokushauri ni hivi. Ikiwa bado ni mapema, it's better ukamfuata baba mwenye mtoto ukamweleza ukweli na ukamleta hapa nyumbani akajulikana. Otherwise, ikija kugundulika kwamba una mahusiano na Mr. K, You won't like it.
Namletaje Janet? How? Unadhani ni rahisi hivyo? Ni watu wawili wako involved hapa, naanzaje? Mr. K, Deo. The whole world inajua mtoto sijui ni wa nani. Sio rahisi hivyo.
Jamani, wewe mwenyewe mama mwenyewe ndiye anajua ukweli wa mtoto wake. Wewe si ndio unayejua ukweli wa mwanao? Nani mwingine unategemea atakuja kuongea naye apart from you?
Namletaje Mr. K nyumbani? Namletaje nyumbani?
Then tell Deo the truth.
Nampenda sana Deo, Janet.
Go for him then. Yaani fanya juu chini. Fanya uwezavyo. Deo mtambulishe mapema hapa nyumbani. Kwa sababu as for me, ikija kugundulika haya masuala yako na huyo mzee wako sijui, ikija kugundulika nikihitaji, yani kama kuna sehemu natakiwa kuongea, nitaongea ukweli wangu.
I don't do me like that.
You remember nilikukataza kuwa naye. Remember? Nilifanya kila kitu ili mradi tu siwe naye, lakini you couldn't listen.
Halo? Tunaomba gari haraka sana, Minaki namba 19. Ndio afande. Wewe nimekuambia tulia, mbona usikii wewe?
Taratibu tunajua kituoni.
Hebu mnyanyue kwanza wewe.
Kalokolo.
Yes boss.
Pale getini sihitaji mtu yoyote aingie.
Sasa boss.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Sihitaji.
Asingie hata mtu mmoja. Asante boss.
Boss. Sunita.
Toshi. Nenda nyumbani kapumzike. Kama nitakuhitaji basi nitakapotaka kutoka nitakutaarifu. Nitakupigia simu. Okay. Toshi.
Yes.
Hebu pitie hapo kwa mapokezi hapo. Waambie watu wa mapokezi tafadhali, sihitaji staff yoyote saa hizi ofisini kwako. Asiingie kwa mtu yoyote. Unaelewa vizuri?
Yes, Zaki. Siwezi amini na wala sitokubali kumpoteza
Namna ya kufanya ili kuwe na mapendeleo. Ha?
Naelewa Comrade Paliengo. Mimi nadhani yeye ndiye bado hajanielewa.
Mheshimiwa Mwanasheria, tunaomba utueleweshe ili tufahamu sasa.
Labda mna kitabu cha kampuni?
Hapana.
Hamna.
Kwa nini ukatuuliza hivyo?
Nitaka kujua tu mfumo wenu wa maamuzi umekaaje. Aidha mwenye hisa nyingi ndio mwenye maamuzi ya mwisho au maamuzi yenu yanatokana na wanachama kupiga kura. Lakini tukienda kwa mfumo wa hisa, kwa nyinyi watatu kila mmoja ana hisa 15 15. Ina maana nyinyi mnaenda mna hisa 45. Kwa hiyo nikisimamia kwenye sheria, nyinyi mpaka hapo mmeshinda.
Yeah.
Mpaka hapo nyinyi ni washindi. Lakini kunaweza kuwa kuna tatizo sehemu kidogo. Endapo huyu aliyemwandika mwenye hisa 15 atajitokeza muunge mkono, kwa hiyo inaweza kusababisha nyinyi mkashindwa.
Rebeka. Hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba. Naona unaendelea vizuri mama.